Tena ambao ametupa kuweza kusikia neno lake. Ni wakati mzuri sana kwa sababu tunapoingia nyumbani mwa Bwana, tunaposikia sauti yake, tunaposikia ujumbe wake, una maana kubwa sana, hasa kwa habari ya hatima za maisha yetu, kwa sababu tunapomsikia mtu ambaye ametuzidi katika maarifa, katika maisha ya kawaida kabisa, tunaposikia mtu ambaye ametuzidi katika upeo, katika kiwango cha maarifa, maana yake sisi tunajengwa. Sasa tunaye Mungu ambaye anapozungumza na sisi, maana yake kwamba yeye ndo anafahamu kesho yetu, anafahamu kusudi la maisha yetu. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana, na leo tunakwenda kusikia ujumbe ambao utakuwa na kichwa kinachosema, ujumbe wa leo utakuwa na kichwa kinachosema ufahamu msaada wa Mungu kwetu. Ufahamu msaada wa Mungu kwetu. Katika safari ya maisha au katika maisha ya ulimwenguni hapa, swala la kuhitaji msaada huwa haliepukiki. Haliepukiki. Ukimwona mtu katika nafasi yoyote aliyopo, ni kwa sababu kuna hatua watu fulani walimsaidia. Yaani kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka anapokuwa, ni kuna watu walifanyika msaada mpaka kuwa vile alivyo. Kwa hiyo safari ya maisha ni safari ambayo kuhitaji msaada hakuepukiki. Wakati mwingine tunasoma, wengine shule, kuna kitu ukifahamu unamfuata mwingine akusaidie, si ndio eh? Lakini pia hata katika maisha ya kawaida tutakapokuwa tumeanza maisha ya kujitegemea, kuna wakati mwingine unaweza kuwa umefika pointi ukakwama kwenye jambo fulani, unamfuata mtu akusaidie. Ndio utaratibu wa maisha. Yaani mtu anayefika mbali katika maisha ni kwa sababu hakuwa anaona haya kusaidiwa, au alikuwa anahitaji msaada pale panapohitajika msaada. Kwa kuhitaji msaada sio jambo la aibu au sio jambo la kusema kwamba wewe ndio huwezi. Ndio utaratibu wa maisha. Mungu alituumba katika ulimwengu huu ili kwamba nini? Ili kwamba tusaidiane katika kile ambacho mtu fulani anacho, anaweza akafanyika msaada kwa yule ambaye hana. Ndio mfumo wa maisha. Hata tunaona tunakula maembe kwenye miti, si ndio? Kuna nyuki wale unakuta wamechukua zile nini, wamechukua wanaita mvua, kitu kama hicho, wanapeleka katika miembe mingine, unakuta mpaka miembe inazaliwa. Yaani utaratibu wa maisha kama unahitaji kufika mbali, kuna ambao watafanyika msaada kukufikisha pale ambapo unataka. Kwa hiyo tuelewe kwamba ni muhimu sana kuelewa kwamba kusaidiwa sio udhaifu au sio kitu cha wasema ni nini, unajisikia kwamba naona haya kuhitaji msaada. Yaani hata shuleni kwa ambao wana wakati mwingine hawezi kitu, anahitaji msaada kwa mwingine, huwa mara nyingi unakuta anapanda mbali performance. Ndio utaratibu. Mtu ambaye anaona haya kusaidiwa au anaona haya kupata msaada hawezi kufika mbali. Kwa hiyo msaada sio udhaifu. Tunapoenda kusoma au tunapoenda kusikia somo hili la ufahamu msaada wa Mungu kwetu, kwa nini tuna umuhimu wa somo hili ni nini? Umuhimu wa somo hili ni nini? Umuhimu wa somo hili, cha kwanza ni kutujengea msingi au kututengenezea katika kutengeneza fikra zetu kwamba tuone kwamba swala la kuhitaji msaada, cha kwanza, sio udhaifu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ni msaada kwetu, na kuna msaada ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha yetu.
Kwa sababu kama Mungu ameachilia msaada katika maisha yetu, tutakuja kuona huko mbele ni msaada gani ambao Mungu ameachilia katika maisha yetu. Ni kwa sababu wanadamu ndivyo ambavyo mfumo wetu wa maisha ndivyo ulivyo, kwamba mwanadamu kuna wakati atahitaji msaada, kuna wakati atahitaji msaada. Na tukielewa hivyo, maana yake kwamba nini? Hatutakuwa na hofu. Unajua, moja ya kitu ambacho ni cha hatari pale mtu ambaye anatambua kwamba sina msaada wa aina yoyote, ni mtu ambaye anaenda kwa tahadhari sana, kwa hofu sana. Kwa mfano niseme hivi, kwa mfano mtu ambaye labda anakaa kwenye makazi ambayo yana walinzi, si ndio? Yana walinzi. Mtu wa namna hiyo anajua kuna msaada wa karibu hapo nje. Kwa hiyo hawezi kuwa na hofu. Hawezi kuwa na hofu kwamba kuna watu pengine watakuja kuniibia au kuna watu watakuja kunivamia. Kwa nini? Kwa sababu kuna msaada wa karibu, kuna walinzi, anajua kuna walinzi pengine ni nje au mazingira haya. Kwa hiyo ile kuhisi kwamba sina msaada katika maisha huwa mara nyingi inatengeneza kitu cha hofu. Kwa hiyo hofu nyingi wakati mwingine zinatokana na mtu kuona kwamba hana msaada, hana msaada wowote ambao unaweza ukatokea pale ambapo pengine atapitia changamoto fulani. Lakini ukiwa na uhakika kwamba hata nikipitiwa au nikipita kwenye changamoto fulani, upo msaada, upo msaada, upo msaada, hauwezi kuwa na hofu. Ndio maana nasema kwa mfano mlinzi, walinzi wakikaa nje, ukiwa umewekeza sehemu yako pale au unaishi kwenye nyumba, hauwezi kuwa na hofu. Kwa sababu unajua kwamba ikitokea shida yote, nikisema mwizi au nikisema nikiita kwa nguvu, kuna watu nje, kuna watu nje. Kwa hiyo itatuondolea pia, somo hili litatusaidia kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na hofu, maisha ya hofu, tukiamini kwamba kuna msaada. Lakini pia tuelewe kwamba msaada, tukifahamu kwamba uko msaada, ni sawasawa na mtu aliyekata nini? Aliyekata bima. Aliyekata bima, kwamba mtu aliyekata bima, labda kama amekata bima ya gari yake au chombo chake cha moto, kuna ile bima ambayo ukikata unawajua kwamba nikipata ajali nitalipwa, kwamba nikipata ajali kuna msaada ambao au bima ya afya, mtu ana bima ya afya. Sasa na mtu ambaye anafahamu uko msaada, ana uhakika kwamba uko msaada. Kuna mzazi wako pengine ana uwezo mkubwa wa kifedha, alafu wewe unafanya biashara, labda biashara yako ni ndogo changa, unajua kabisa hapa ni kiumba, kuna mtu wa kunisaidia. Una uhakika. Kwa nini? Kwa sababu unamjua baba yako ana uwezo kusaidia. Kwa mtu namna hiyo hatakuwa na wasiwasi. Tuangalie msaada ni nini? Msaada ni kitu gani? Tuelewe kwa tutazungumza katika namna ya kawaida kabisa, katika maisha ya kawaida. Alafu tutakuja kwenye kuona msaada wa Mungu ukoje. Msaada wa Mungu ni kitu gani? Tunaposema msaada, msaada ni kile kinachotolewa wakati wa uhitaji, kwa sababu yule aliyokipokea hana uwezo wa kukipata. Msaada ni kile kinachotolewa wakati wa uhitaji, kwa sababu yule anayekipokea hana uwezo wa kukipata. Kuna wakati tunafika katika maisha, kuna kitu tunakihitaji kitu fulani, lakini hatuna uwezo wa kukipata. Hatuna uwezo wa kukipata. Tumeingia katika uhitaji fulani. Inawezekana ni uhitaji wa kifedha, inawezekana ni uhitaji wa maarifa, inawezekana ni uhitaji wa fursa, lakini kwa sababu inawezekana mazingira au kulingana na vile ambavyo tulipo kwa wakati huo, kwa majira hayo, hatuna uwezo wa kukipata. Sasa inapotokea mtu anakitoa, anakupa kile kitu, maana yake kwamba nini? Ni msaada. Ni msaada. Kwamba amefanyika msaada, ametoa msaada, amekupa msaada, kwa sababu wewe kile kitu kwa wakati huo huna na huna uwezo wa kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema msaada, tutakwenda msaada, sifa za msaada, au tukiangalia kuhusiana na hii neno msaada, Sababu tukiangalia kwenye Biblia neno msaada, Bwana ni msaada wangu, sitapungukiwa na kitu. Msaada, msaada imeandikwa mno. Imeandikwa mno. Hasa Daudi aliandika sana kuhusiana na neno msaada. Msaada. Na tukiangalia msaada, cha kwanza msaada, kwa sifa ya msaada. Msaada sio haki. Yaani msaada sio haki ya mtu, bali ni tendo la huruma au neema, na wala haidaiwi, ila unaombwa. Unaombwa kwa kueleza kile anachokihitaji, na unatolewa pale au unatolewa pale uhitaji unapoonekana. Tuelewe kwamba msaada, tukielewa ili pia itatusaidia. Msaada sio kitu cha haki yetu. Unajua haki unaidai, eh? Haki unadai. Lakini msaada ni kitu ambacho kinatolewa aidha kwa sababu ya huruma au kwa sababu ya neema. Yaani ni vitu hivyo viwili vinaongoza msaada. Na kwa nini ni huruma? Kwa sababu yule ambaye anakusaidia, kwa sababu pengine ameona kile ambacho unakihitaji. Na msaada unatolewa, inawezekana ni kwa kuombwa. Yaani unaomba, ninaomba msaada. Sio unaeleza matatizo yako. Unajua kuna vitu viwili. Kuna kueleza matatizo na kuna kuomba msaada. Yaani kwa mfano leo hii kuna watu fulani wanaweza kuwa wana uhitaji fulani fulani, lakini baada ya kueleza kitu ambacho wanakihitaji wanalalamika. Unalalamika kwamba hawa ndugu hawanisaidii, watoto hawanisaidii kabisa, hawa sio hawanioni kabisa, hey, tunalalamika. Sasa malalamiko mara nyingi hayahitaji msaada. Yaani ukishaanza kumlaumu pengine mtoto au ukaanza kumlaumu mzazi, yaani huyu mzazi au mtu tu rafiki yako, yaani huyu anioni mimi sijui, unaanza kulalamika. Mara nyingi haileti. Lakini msaada unapoenda kueleza kile ambacho pengine ni uhitaji wako au unaonesha unahitaji nini, alafu ukaomba, ni rahisi kupewa msaada. Ni rahisi kupewa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine ambacho tuelewe, tukielewa kwamba msaada sio haki, itatusaidia pia wakati mwingine. Sio kwamba mtu akusaidii unaanza kumlaumu. Unaanza kumlaumu kwa sababu akusaidii. Sio haki, ila ni kitu cha neema. Inawezekana ameona huruma ndani yake, au amekuwa na nisema na rehema. Kwa hiyo akaamua kumpa rehema. Neema ni nini? Neema ni kumpa mtu kitu, sio kwa sababu pengine akuingia na stahili au kwa sababu labda ni kuna sababu yoyote. Unafanya tu kwa sababu ya aidha ni upendo. Kikubwa zaidi kinachosukuma ni upendo. Kwa hiyo tuelewe kwamba msaada sio kitu cha haki, na msaada unaombwa. Msaada unaombwa. Tukienda mbele za Mungu kama tunahitaji msaada wake, tunaomba. Tunaomba. Na tukiangalia hivyo, kingine pia tunaweza tukaangalia katika hili msaada pia unaweza ukawa ni taarifa kama nilivyosema. Mtu anakupa maarifa fulani. Wakati mwingine sio msaada, sio lazima fedha. Unajua kuna watu wengine kwamba anajua kwamba msaada ni hela tu. Lakini kuna wakati mwingine ni maarifa, information, taarifa. Kwamba nimekwama sehemu fulani, ili nitoke hapa nahitaji tu mtu kunipa taarifa. Unaweza ukapotea njia, umeenda kwenye mtaa fulani, kichochoro fulani, umepotea njia. Unachohitaji pale ni msaada wa nini? Wa taarifa. Bana, hebu nisaidie bana. Hivi nikitaka nitokee hapa Bibu anapitia njia gani? Mtu akikuelekeza amekupa msaada. Kwa hiyo inaweza kawa ni taarifa, maelekezo, au inaweza kawa ni mali pia. Inaweza kawa ni mali. Inaweza kawa ni fursa, sababu kukupa fursa fulani. Wakati mwingine sio lazima akusaidie kitu, ila ana connect na fursa au anakupa fursa. Ni namna pia ya msaada. Kuna wakati mwingine ni fedha, lakini pia kuna wakati mwingine anaweza kukopesha, anakopesha bila riba. Huo nao pia ni msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kucheka riba tayari ni biashara, inakuwa na faida. Na kingine pia Pia msaada kingine, sifa yake, tunaangalia tu sifa za msaada, tutakuja kuona huku mbele. Msaada pia ni lazima utolewe wakati wa uhitaji au wakati tatizo likiwepo, kwamba kuna wakati unahitaji fursa fulani au kuna wakati unahitaji kitu fulani. Ukipita ule wakati alafu ukakipata kile, mtu akakupa kile kitu, atakupa sawa, unaweza ukakipokea, lakini kwako sio tena msaada, sababu msaada lazima ukutoe sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye time frame, kipo kwenye majira fulani, kwamba unajua majira haya nahitaji msaada huu. Ukishapita yale majira, ule msaada pia hausaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu kingine pia ambacho nataka tukiangalia kabla tujaenda kwenye maandiko, tunaangalia tu general, tutaenda kujua huku mbele kwa habari ya msaada wa Mungu. Tuangalie mtu ambaye ni rahisi kupatiwa msaada, mtu ambaye ni rahisi kupewa msaada. Kwa sababu kwenye maisha kama nilivyosema, tunahitaji msaada. Yaani uwe una mali nyingi kiasi gani, uwe una elimu kubwa kiasi gani, uwe una maarifa mengi kiasi gani, uelewe kuna some point utafika, kuna wakati utafika utahitaji msaada. Inawezekana sio msaada wa fedha, inawezekana sio msaada wa maarifa, lakini kuna msaada utauhitaji. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu kuna namna amepungukiwa, kuna namna amepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa mtu ambaye ni rahisi kupewa msaada ni mtu wa namna gani? Cha kwanza ni mtu anayeomba kwa mtu sahihi au mahali sahihi, lakini pia anaomba kwa namna sahihi. Cha kwanza, mtu ambaye anaweza kupewa msaada kirahisi ni anayeomba. Yaani unaweza una changamoto yako hapo umekaa nayo kimya hivi, nani atakusaidia? Pengine kwanza wewe uwe anaweza. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji msaada alafu akaomba ni rahisi sana, ni rahisi. Kuna watu ambao unajua ni kuna watu ambao kwambia mimi bana siwezi kuomba mimi. Nitatangaza nini matatizo yangu kwa watu. Nitatangaza matatizo yangu kwa watu. Siwezi kuwatangazia watu matatizo yangu kwa watu. Lakini ukiomba kwa mtu sahihi na kwa namna sahihi. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukaomba kwa mtu ambaye sio sahihi. Unajua huyu mtu hana. Utakuja kuishia tu kupewa pole. Bwana, aseme pole sana bwana. Sio. Pole sana. Unajua sasa unapoenda kuomba, cha kwanza ujue kwamba huyu mtu, huu msaada ninauhitaji anao? Anao, ni kitu cha muhimu. Kwa sababu unaweza ukaenda ukamwomba mtu, kumbe unamsimulia tu changamoto zako. Anakusikiliza, kwambia sasa ningekuwa nao ningekupa. Lakini pekee mwanzo unajua sasa huyu mtu hawezi kunisaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba mtu ambaye anaweza akapokea msaada, kwanza lazima uende kwa mtu sahihi, lakini pia uombe kwa namna sahihi. Kuna watu wengine hawaombi kwa namna sahihi. Kwa namna sahihi. Hata kwa Mungu pia. Ukienda mbele za Mungu unahitaji msaada, utakuja kuona huko mbele. Usipoomba kwa namna sahihi, usipoomba kwa namna sahihi, unaweza usipokee msaada. Kuna wakati mwingine watu hawasaidii kwa sababu ya midomo yao, namna ambapo pengine unaenda kuomba unalalamika, unaenda kuomba unamlaumu yule pengine ambaye, yaani wewe unioni, yaani mimi nahangaika hivi kweli wewe unioni, wala unisaidii. Yaani mimi nahangaika hapa, nimekaa hapa, wewe umekaa sasa unapita tu unaniangalia. Wala unisaidie. Yaani sasa huo unaomba au una. Kwa hiyo lazima pia tuelewe namna ya tusiende kuomba msaada kwa kulalamika. Lazima tuelewe namna ya hasa hata kwa wazazi, hata kwa sisi watoto, kwa wazazi. Wakati mwingine unamlaumu mtoto, yaani baba yangu yani. Yaani baba yangu wala hata hajali yani. Wala hata hajali. Au unaweza unafikiri kwamba pengine akikuona ndo anatakiwa akusaidie. Pengine anaweza kukuona hivi ana mambo yake mengi kichwani. Au pengine anajua unaweza ukamudu. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuzungumza kwa namna sahihi. Unachokihitaji kiseme, nahitaji, nimekwama hapa. Kwa kweli nimekwama hapa. Ninaomba unisaidie kama unaweza. Nimekwama hapa.
Kuna lugha fulani ambazo tunaweza kuzitumia za kutojiamini sana. Kwa kuja kukwama ni kawaida hata kwenye shuleni jamani. So wakati mwingine unaweza ukasolve ukafika sehemu ukakwama. Ni kawaida katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tusione haya kuomba msaada. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba ni rahisi kupata msaada. Lakini pia tukiangalia hapa kwa mfano, tukiangalia hapa kwenye kitabu cha Luka 11:9 anasema, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yeye aliposema hii nawaambia ombeni nanyi mtapewa, ni msisitizo wa kuomba, kwa sababu huwezi ukaomba kitu ambacho unacho, si ndio? Kwamba mtu anayeomba maana kwamba anahitaji msaada. Na Yesu aliposema ombeni nanyi mtapewa, akasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ni kitu cha kuhitaji msaada. Ni kwa sababu ndo namna ya maisha katika ulimwengu huu, kwamba tutafika point tutahitaji kuwaomba wengine, lakini tutahitaji pia kumuomba Mungu. Kwa sababu hapa mfano huu hii na nini, maelekezo haya ni kuomba msaada katika ulimwengu wa roho, kumuomba Mungu. Lakini katika namna ya kawaida ndiyo namna ilivyo, kwamba hata sisi kuna wakati mwingine tutahitaji msaada. Na kwenye kitabu cha Yakobo 4:3 hapa kwenye ile kuomba kwa usahihi akasema, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Kuomba vibaya. Kuomba vibaya ni kwa unaombaje? Kuomba vibaya kulalamika. Unaenda mbele za Mungu, baada ya kuomba unalalamika. Unalalamika. Yaani unaenda mbele za Mungu alafu unalalamika. Mungu, mimi nina njaa. Mungu, mimi sina hiki. Unione. Yaani kana kwamba hakuoni. Unione sina hiki, unione sina hiki, sina hiki. Baada ya kumwambia tu Mungu, mimi kwa kweli ninahitaji jambo hili, unifanikishe jambo hili. Ninahitaji unifanikishe jambo hili, ili unaweza kumwambia pia sababu. Lakini Mungu anajua tunayohitaji, si ndio? Kwa hiyo unapoenda mbele zake unamwambia kile ambacho unahitaji. Kuna mtu fulani alikuwa na yule Bartimayo kipofu. Alikuwa anapiga kelele, Yesu akamwambia unataka nikufanyie nini? Anasema nataka nipate kuona tena. Yaani just straight. Nataka nipate kuona tena. Akamwambia, oh, mimi ni kipofu, huoni kwamba macho yangu ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoenda mbele za Mungu, ukienda kulalamika, umeomba vibaya. Ni rahisi sana kutopata. Maomba vibaya. Lakini hapa ili mvitumie kwa tamaa zenu, wakati mwingine pia tunahitaji sawa msaada sawa, lakini ule msaada tunaohitaji pengine ni msaada ndio tunahitaji, lakini kuna nia fulani pia. Kuna watu fulani wanahitaji msaada, lakini wameshaweka na mategemeo yao, yaani kwamba huyu mtu najua akinisaidia hiki, katika msaada huu pia nitafanya na hiki. Anaweka pia na mambo ya tamaa. Yaani unahitaji labda wa shilingi labda shilingi 10,000 tuseme. Alafu unaenda kwa mtu, bana, na uhitaji kweli wa 20,000. Tayari hapo umeshaweka nini? Na tamaa yako kwamba unajua hapa huyu jamaa akinisaidia hii shilingi 10,000 hii nitaenda kula maandazi. Hii hapa nitapeleka kwenye kile kinachohitajika. Au una whatever, hii nitaenda kula bata, hii nita. Kwa hiyo unaenda unahitaji msaada sawa, lakini pia kuna sukuma na unaenda unaomba mbele za unaenda kuomba msaada, lakini kuna tamaa ndani yako kwamba unaomba zaidi ya kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo unaweza usipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unahitaji msaada, useme ule msaada ambao unahitaji exactly. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana wakati ambapo tunahitaji msaada, hata katika namna ya kawaida ya maisha. Yaani hapa nazungumzia tu stadi za maisha za kawaida. Stadi za kawaida za maisha. Una uhitaji wa kama ni kitu fulani, kile kile kizungumze. Sheka na ziada kwamba sema unaweka balance ili kwamba kichekeje chekeje, unajua kuna mtu fulani anaweka balance kama ile wafanya biashara kwamba kitu anauza shilingi 5,000 anasema hiki wewe nikiweke shilingi 10,000, najua tukiimbishana imbishana atashuka mpaka kwenye shilingi 6,000 au mwisho wa siku 5,000. Sasa na mtu mwingine anaenda kuomba msaada anasema huyu najua nikisema shilingi 10,000 akasema bwana sina 10,000 na shilingi 8,000. Kwa hiyo anaweka shilingi 12,000 kwamba bwana mimi 10,000, yaani anakadiria hivyo. Sasa hiyo ni tamaa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mentality hiyo ukakosa. Na hata mbele za Mungu pia kuna wakati mwingine tunakuwa Tunaomba vitu kwa tamaa. Tunahitaji msaada lakini kwa tamaa. Tunakuwa na tamaa. Unamwambia Mungu akupe vitu ambavyo pengine hautaweza kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe unahitaji kufika Dar pengine, badala ya Mungu badala kuhitaji msaada wa nauli, unaambia Mungu unaomba gari langu. Utaweza kuhudumia hilo gari kama umekosa nauli? Mungu, mimi Mungu nataka tu unipatie tu gari yangu. Ndio naenda zangu Dar. Sasa Mungu anakuangalia wewe unashindwa kwenda Dar kwa sababu huna nauli. Baada ya uombe nauli unahitaji gari. Sasa gari ya kuweka mafuta, ya kuweka mafuta huko utaipata wapi? Kwa hiyo unaweza ukaenda kuomba, ukaomba kwa tamaa na utakosa kweli. Na kitu kingine pia, mtu mwingine ni rahisi nini? Ni rahisi kupewa msaada. Ni mtu ambaye anashuhudiwa kushirikiana na wengine. Mtu ambaye anashuhudiwa kuwa anashirikiana na wengine. Unajua katika namna ya kawaida mtaani pale, ukiwa ushiriki mambo ya wengine, yaani hata ya kwako ya kufika, yaani watu hawakuoni. Hawakuoni. Kwa nini? Kwa sababu hauonekani. Yaani wewe kwenye kushiriki shughuli za wengine, kushiriki mambo ya wengine haupo. Alafu ukipata ile changamoto, sio rahisi watu kukuona. Kwa hiyo mtu ambaye anashiriki au anashuhudiwa kushiriki mambo ya wengine, mtu wa namna hiyo ikitokea tu ameonekana, sio lazima aombe tena mtu wa namna hiyo. Akionekana kwamba huyu jamaa ana changamoto fulani, watu wana, kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Tukisoma kwenye kitabu cha Warumi 12 sura ya 15 mstari wa 15 anasema hivi, kuanzia 15 anasema furahini pamoja nao wafurahio, sema lieni pamoja nao waliao, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kujishughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Pa watu wote. Hakuzungumza kwamba kwa wapendwa, kwa nani. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Muwe tayari kujishughulisha na mambo manyonge. Kuna vitu ambavyo inawezekana mtaani au kwenye nini, ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo pengine haviwezi vikakugharimu gharama ya fedha. Unafanya au unashiriki, unawasalimia watu. Sasa mtu namna hiyo, ukiwa mtu wa watu, ni rahisi pale kupata msaada unapopata na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani pia, kwenye makanisa yetu ambayo tunaabudu, tunapokuwa na ushirika na wengine, ni rahisi hata kwa mwingine kuna fursa fulani, mtu jamaa fulani, kuna mtu pale kanisani pale hana pengine kazi fulani, ni rahisi connect. Kwa nini? Kwa sababu unachangamana na watu, unashirikiana. Ukijitenga mwenyewe, sema ajitengae mwenyewe kwenye kitabu cha nini? Mithali 18:1 anasema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa binafsi, jitenga tenga na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kuangalia, tukiangalia kwenye maisha ya Daudi, nikiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 121, anaanza hapa anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Nafikiri watu wengi mnafahamu hii Zaburi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Anasema naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ndiye uvuli wako, uvuli wako wa kuume. Sema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokako na uingiako, tangu sasa na hata milele. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Hii kuinua macho yake kutazama milima ni kitu gani? Ataangalia hivi kutazama milima hivi. Hiyo ni lugha ya picha ya maombi, kwamba anapohitaji msaada anainua macho yake, anainua macho yake, anainua macho yake ili nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu upo katika Bwana. Kwa hiyo Daudi anatuambia siri ya msaada wake. Siri ya msaada wake ni nini? Ni Inua macho yake. Sasa hiyo milima, atazama milima, lakini milima ni kwa lugha tu ya, ni lugha tu ya ishara. Lugha ya ishara. Lakini Daudi msaada wake ulikuwa ni kuomba, kwa njia ya kuomba. Kwa njia ya kuomba. Na niseme hivi, maombi. Sio kaitika. Kaita ya maombi ya maombi. Maombi ndiyo namna pekee ya kuonesha kwamba unahitaji msaada. Yaani ukiwa unaomba, kwa maana nyepesi kabisa ni kuhitaji msaada. Ndio maana nikasema mtu ambaye ni rahisi kusaidiwa mmojawapo ni nini? Ni mtu ambaye anaomba. Anaomba. Unaomba. Kuna watu wanaomba jamani, wanaomba wasaidiwe. Yaani kuomba ndio njia pekee au ndio njia ya ni njia ambayo inadhihirisha kwamba unahitaji msaada. Unahitaji msaada. Kwa sababu kama hivyo katika namna ya kawaida huwezi ukaomba kitu ambacho unacho. Hivi unaweza kwenda mbele za Mungu kwa mfano wewe tayari hapo una kile ambacho unakihitaji, labda ni kama ni kazi au kama ni na kifaa fulani unachokihitaji, alafu unaenda mbele za Mungu na muomba. Yaani sio rahisi. Kwa hata akili itakushangaa kwamba huyu mtu vipi huyu amechanganyikiwa ni? Kwamba huyu anacho alafu anaomba. Anaomba tena. Sema sasa hii ni tamaa. Kwa hiyo mtu kuomba ndio njia ambayo inaonesha unahitaji msaada. Na iko hivi kwamba hata Mungu mwenyewe, Mungu katika vitu ambavyo huwa anavirespond kwa haraka, anavijibu kwa haraka, ni pale ambapo mtu anaonesha anahitaji msaada kwa njia ya maombi. Unajua kuna ile namna ambayo unaweza ukataka akuone tu akuhurumie. Unajua kuna mtu pia anaweza akakusaidia kwa sababu amekuona tu akaamua kukuhurumia kwamba huyu mtu anaonekana tokea asubuhi hajala, ngoja nifanye kitu. Anafanya kitu kwa sababu amegesi kwamba huyu mbona kama kwa jinsi alivyo huyu atakuwa na uhitaji, anakusaidia. Lakini mtu ambaye anaomba, hata yule anayemsaidia akitoa, anatoa sio kwa kubahatisha, anatoa kwa sababu anajua huyu anahitaji msaada. Kwa hiyo Daudi anasema nitayainua macho yangu tazama milima. Wakati wa changamoto Daudi alikuwa anaangalia, anainua macho, anasema anainua macho yake, anatazama. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Anajua msaada wangu katika. Alafu anasema aliye mlinzi wa Israeli hata sinzia wala hata, yaani alikuwa na uhakika msaada wake upo. Unajua ni muhimu sana kwamba uelewe una uhakika au una uhakika wa msaada. Hata kwenye maisha yako ya mtaani pale una uhakika wa kupokea msaada kwa majirani zako. Shuleni una uhakika wa watu kukusaidia. Yaani mtu mwenye uhakika kwamba kuna watu wanamsaidia anakuwa hana hofu. Hana hofu. Wakati mwingine makazini kwamba kuna watu wanaweza kukusaidia kwenye mambo ya makazi, kwenye mambo ya kazi. Na msaada unakuja kirahisi kulingana na mahusiano yako na wale ambao wanakuzunguka. Mahusiano yako na wale wanaokuzunguka. Na hata sisi mahusiano yetu na Mungu. Kwa kadiri ambavyo mahusiano yetu na Mungu yapo karibu, kama baba na unajua hata kwenye familia niseme kweli, kwenye familia zetu hizi kuna vipenzi vya baba, kuna kipenzi cha baba, wakati mwingine kuna kipenzi cha mama, cha mama. Hiyo ipo hata kwenye Biblia tulisomaga wale, mmoja alikuwa kwa Yakobo, alikuwa kwa mama, sijui huyu nani, Esau alikuwa kwa baba. Wakati mwingine inatokea automatic, wakati mwingine hiyo kitu inatokea automatic. Lakini unajua kwa nini inatokea hiyo kitu? Kwa sababu unakuta pengine huyu mahusiano yake na baba yamekuwa ni ya karibu, yamekuwa ni ya karibu. Kwa hiyo ukitaka uwe karibu na mtu, ile namna ya mawasiliano yenu, namna ambavyo mnahusiana ndio inakuwa sema hawa jamaa wako karibu. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yao ni ya ukaribu. Sasa kuna watu wengine wanasema hawataki kujipendekeza. Bana mimi bana sitaki kujipendekeza. Kazini anakuwa mimi sitaki kujipendekeza. Shuleni bana mimi maisha ya kujipendekeza sina bana. Mimi kimpango. Tena wakati mwingine hasa wapendwa. Wale ambao sio wapendwa unakuta wanawachukulia poa.
Bana hawa hawajaokoka. Unakuta kwenye wapi? Ni kama ni kwenye kama ni boarding au unakuta wanaoambatana ni wale tu wapendwa muda wote. Yaani hata kukaa pengine na watu ambao pengine sio waamini, piga nao socialize, tunakuwa tunajitengenezea nini? Kuta. Sasa ukipata changamoto usikie hey, yamewafika hao. Sio wanajilea hao ni wapendwa. Haya, tuone Mungu wao kama watawasaidia. Na unakuta wakati mwingine kile ambacho unakihitaji ni kuna mtu ambaye hajaokoka ndo ana uwezo wa kusaidia katika kile kitu cha kawaida kabisa katika namna ya maisha. Kwa hiyo ndio maana aliposema kuwa na amani na watu wote, yaani ni kitu cha muhimu. Wote, akisema wote haimaanishi kwamba wale tu ambao mnaamini sawa. Kwa hiyo niseme hivi, ni muhimu sana kutengeneza mazingira au kuwa na uhakika wa kupata msaada popote tulipo, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye shule, tusocialize na watu au tuwe na amani na watu wote, kiasi kwamba unakuwa na uhakika kwamba hata nikipata changamoto yoyote, kwamba mimi bana nina mahusiano yangu ni hata kwa Mungu. Kwa kadiri ambavyo unakuwa karibu na mahusiano yako na yeye, mahusiano yako na yeye yanapokuwa ni karibu zaidi. Unajua hivi vitu, kwa mfano hata Yesu mwenyewe, Yesu alikuwa na wanafunzi 12, si ndio? Alikuwa na wanafunzi 12. Lakini kuna wakati mwingine alikuwa akienda kwenye privacy kabisa, alikuwa anaenda na watatu. Sema Petro, Yakobo na Yohana. Alafu kuna Biblia inasema kuna yule mwanafunzi ambaye ampendaye. Alikuwa ni nani? Yohana, eh? Yohana. Sasa sio kwamba wengine hawapendi, ila yule mahusiano yao yalikuwa ni ya karibu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu namna walipokuwa wanabadilishana taarifa, walipokuwa wanapiga story, wakati mwingine zilikuwa zina match, walikuwa na. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa inakuwa ndio maana hata wakati wa Yesu yuko pale msalabani, unajua aliyemkabidhi nini? Aliyemkabidhi mama yake, sema mtazame mwanao. Yule mwanafunzi aliyempenda zaidi alimwambia amtazame mwanao. Yaani kwa maana kwamba kuna namna fulani alimwambia yule mwanafunzi amwangalie mama yake. Unajua Yesu wakati yuko hapa duniani mpaka aenda msalabani, mama yake alikuwa ni mjane. Hiyo mara nyingi izungumza sana. Yusufu atuzungumza, asikiaga habari za Yusufu. Si ndio? Hatuzisikiaje. Lakini wakati ule Yusufu hakuwepo. Kwa hiyo akamwambia yule mwanafunzi yule mpenda, tazama mama, tazama mwanao. Akamwambia tazama. Kwa hiyo kwa sababu ilionekana alikuwa ana, kwa hiyo kuna majukumu fulani alimpa ya kufariji pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatokana na nini? Inatokana na mahusiano. Sasa ninachotaka niseme ni nini? Nataka niseme kwamba Daudi alipokuwa ana uhitaji, alikuwa na uhakika msaada wake unakotoka. Msaada wangu upo katika Bwana. Sisi katika maisha yetu tuna uhakika msaada wetu unatoka wapi? Tutakujiuliza. Kwa sababu msaada Mungu anatusaidia. Mungu anatusaidia, lakini pia Mungu anatusaidia pia, tuelewe Mungu anatusaidia pia kupitia watu. Kupitia watu. Yaani namna ambapo namna ya utendaji kazi wa Mungu, Mungu ni roho katika ulimwengu wa roho. Na Mungu anapotusaidia mara nyingi anatusaidia kupitia watu. Na kuna wakati mwingine anatusaidia kupitia nguvu zake. Inawezekana ni uponyaji. Umeona? Unapokea uponyaji katika namna ya muujiza. Lakini katika namna ya dunia hii Mungu anatumia watu. Sasa tunapohitaji msaada wa Mungu wakati mwingine, alafu Mungu anataka kuachilia msaada kupitia mtu fulani, alafu yule mtu wewe na mahusiano naye hauna, au pengine ushakorofisha. Yaani hapo unamweka Mungu kwenye wakati mgumu wakati mwingine. Unamweka Mungu katika wakati mgumu wakati mwingine. Kwa hiyo tuelewe kwamba Mungu anatumia watu. Na hata Daudi wakati anapita kwenye hali za changamoto, wakati anawindwa na Sauli, kuna mtoto wa Sauli pia alikuwa tayari anampenda nani? Anampenda Daudi. Kuna namna fulani Mungu aliweka ile connection ndani yao kwamba nini, amsaidie Daudi. Japokuwa anajua baba yake tayari ana changamoto.
Kwa hiyo tunapotazama msaada wa Mungu, cha kwanza lazima pia tutengeneze mazingira ya kwa sababu tuelewe kabisa Mungu anatumia nini? Anatumia watu, anatumia watu. Anatumia watu. Na tukiendelea kusoma kwenye Zaburi, anasema kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunahitaji msaada wakati wa changamoto, mateso. Na wakati tunapita kwenye changamoto ya kuonewa, unahitaji msaada. Na ukipita katika changamoto ya hasa ya kuonewa, unahitaji msaada wake. Nenda mbele za Mungu, sema usiogope. Sema Mungu, nahitaji nitoe mahali hapo. Nahitaji nitoe mahali hapo. Kingine pia anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso, kuwa na uhakika wakati wa mateso kuna msaada wa Mungu utakuja. Lakini pia tuelewe kwamba unakujaje msaada wa Mungu? Inawezekana kuna Mungu akawatumia watu kukutetea. Kwa hiyo tuhakikishe tunatengeneza mazingira ya kupokea msaada wa Mungu. Pia kingine ambacho Daudi akasema, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Anasema Bwana ni msaidizi wangu. Yaani ile kwamba ana msaada, mtu akija anaona sasa tayari ameshindwa. Na kitu ambacho nataka sasa nizungumze kwenye Agano Jipya hapa, tunamalizia hapa, tunaenda kumalizia hapa. Katika ile agano la mwanzo, wakati Mungu anahusiana na wana wa Israeli kama taifa lake teule, akaja akatengeneza agano lingine ambalo likatuingia na sisi watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo tukapokea neema ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Katika agano hili namna ya msaada wa Mungu umefanyika, nisema ni upgrade, ni namna iliyo bora zaidi ya mwanzo. Ni namna iliyo bora zaidi ya mwanzo. Katika zama zile, wakati mwingine msaada wa Mungu ulikuwa unakuja pengine kwenda kwa makuhani au kuna watu wachache ambao Mungu alikuwa anahusiana nao. Lakini habari njema ni kwamba katika zama hizi au katika nyakati hizi tunaye msaidizi. Yaani msaada wa Mungu ni wa nyakati zote. Katika kipindi cha Daudi, wakati wa mateso, umesema wakati yapita katika bonde la uvuli wa mauti, yaani wakati wa mateso. Lakini katika wakati huu, katika nyakati hizi ambazo tulizopo, ambapo tunaye msaidizi au Roho Mtakatifu. Maana kwamba tuna msaada wa karibu wa nyakati zote, nyakati zote. Tuna msaada wa karibu nyakati zote. Tukisoma hapo maneno ya Yesu, Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya msaidizi ambaye atakayekuja. Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Alafu kwenye sehemu nyingine Yohana 16:7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Anasema bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Akaendelea akasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote, maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Muona msaidizi. Nilisema kwamba kuna wakati mwingine unahitaji information. Kuna wakati mwingine unahitaji information. Na niseme ukweli, kati ya msaada ambao ni wa kudumu, msaada wa kudumu ni maarifa. Mtu anayekupa maji, chupa ya maji, na mtu ambaye anakupa taarifa ya namna ya kupata hayo maji, sehemu ambapo aliyapata hayo maji, ni watu wawili tofauti. Yaani mtu anayekupa ndoo ya maji, bana, unahitaji maji, chukua ndoo ya maji. Lakini usijue yeye ndoo ameipata wapi ya maji. Ni tofauti na yule ambaye kwa hiyo wakati mwingine mtu ambaye anatamani maarifa au anatamani maelekezo ni mtu ambaye anakuwa na kiu ya kupata msaada wa kudumu. Sasa Roho Mtakatifu ameitwa kwetu, anasema atawapasha habari. Atawapasha habari pia ya mambo yajayo. Ni kitu cha muhimu kwamba tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Tuna Roho Mtakatifu ndani yetu.
Na kwenye kitabu cha Wakorintho 6:16, Wakorintho wa pili 6:16 anasema, nasoma hapa B, anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Tuko katika zama ambazo Mungu ameachilia msaada wa karibu mno. Kaachilia msaada wa karibu mno. Na wakati mwingine sisi tunafikiri kwamba Mungu yuko huko mbali, na hata wakati mwingine tutasikia hata kwenye maombi yetu kwamba tunamwomba Mungu kana kwamba yuko huko, lakini tutakuwa tunazungumza na Mungu kusema njooni tusemezane. Tusemezane, mnikumbushe, tuhojiane, mpate kupewa nini? Haki yenu. Kwa namna ambavyo tunazungumza na Mungu katika maombi sasa ni namna ya mazungumzo kati ya baba na mwana. Ni namna ya mazungumzo kati ya baba na mwana. Hivi kwa mfano wewe unazungumzaje na mzazi wako? Ukikaa na mzazi wako unazungumzaje? Yaani namna ambavyo unazungumza na mzazi wako ndio namna ambavyo tutakuwa tuzungumze na Mungu. Lakini kuna namna fulani tumefikiri Mungu yuko sayari ya Mars, yuko Jupiter. Kwa hiyo wakati mwingine tunapozungumza naye tunafikiri yuko mbali, lakini anasema nitakaa katikati yao. Amesema kwenye neno lake hapa, nitakaa katikati yao, anasema nitatembea, nitakaa katikati yao, nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yaani Mungu ameamua kujiweka karibu kiasi kwamba hata unaweza ukazungumza naye hata bila kuongea mwingine. Ndio maana maombi sio lazima ukazungumza, japokuwa kuzungumza ni jambo zuri, kwa sababu unachokisema, unapotamka maneno yanamaanisha zaidi, lakini sio wakati wote. Kuna wakati mwingine unaweza ukasemezana naye ndani. Roho Mtakatifu, najua unafahamu hiki ninachokihitaji. Nihitaji nitoke, nisaidie nitoke mahali hapa. Nisaidie nipitishe mahali hapa. Kwa hiyo tumeletewa msaada wa karibu sana. Katika zama zile nakumbuka miaka ile ya nyuma, wakati tuna makampuni ya simu TTCL. TTCL bwana walikuwa wana zile simu za waya zile. Ukitaka kupiga simu lazima uende kwenye kibanda. Kwenye sema ni call box. Unaenda unaingiza pale, unaenda pale unaingiza kadi, unanunua kadi, unaingiza namba. Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi kwamba kila mtu ana mawasiliano yake mfukoni, si ndio? Kwa hiyo ndivyo ambavyo namna imerahisishwa kwamba haihitaji kwamba uende kwenye call box kajifungie pale uanze kupiga. Wakati mwingine unakuta miaka ya nyuma kulikuwa kuna foleni kabisa. Tena kulikuwa ukipiga siku na operator, yaani unapopiga kama unataka kwenda mkoa wa Arusha, unapiga alafu kuna mtu wa TTCL anapokea, anakwambia unataka uunganishwe kwenda mkoa gani, unaelezea, alafu unakuunganisha operator. Ilikuwa ni analog, so analog. Lakini sasa hivi tuko katika namna ambayo kila mtu ana mawasiliano mfukoni. Ana mawasiliano, ana network mfukoni. Ndipo ambapo Roho Mtakatifu amewekwa ndani yetu, kwamba tunapotaka kuwasiliana na Mungu ni kitu kirahisi. Sema Roho Mtakatifu utusaidia kwa kutusaidia kuomba, kwa kuugua kusiweza kutamkika. Yaani, na pia Roho Mtakatifu ndani yetu, kuna wakati mwingine sisi hatuna lugha nzuri ya kwenda kuzungumza mbele za Mungu, lakini anatusaidia kunyosha maelezo mbele za Baba. Mbele za Baba. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza nasi ni nini? Nataka kusema ni kwamba tuelewe kwamba katika nyakati hizi tuna msaada wa karibu. Tuna msaada wa karibu na tusione aibu kuomba. Cha msingi, rule number 1 au kanuni namba 1. Cha kwanza, tuwe na amani na watu wote. Tuwe na amani na watu wote. Tushirikiane na wengine. Tuwe ni watu ambao tunashughulisha na mambo ya wengine. Alafu wakati huo huo sasa tunapohitaji msaada sio lazima kuwaambia watu. Namwambia Mungu. Alafu Mungu anakuta anagusa watu waku. Yaani baada ya kwenda kujieleza kwa mtu, bana unajua mimi nahitaji huu na huu, na wakaanza kuhoji. Wakati mwingine unazungumza na Mungu alafu Mungu anamgusa tu mtu fulani anakusaidia bila hata wakati mwingine kutoa maelezo mengi. Kwa nini? Kwa sababu ameona. Kwa hiyo iko hivyo, lazima tu balance kwamba tutengeneze mazingira ya kwamba mahusiano yetu na Mungu kwa njia ya kwanza tutambue kwamba tuna msaada wa karibu, Lakini pia tuutumie huo msaada, kwa sababu kama uombi, unajua wakati mwingine kama uombi katika namna ya kawaida, kuna watu wengine kama umuombi anasema mimi siwezi kujipendekeza, yeye ana shida zake huko, badala aseme amekauka. Mtu kuna watu bana kwambia kasi aseme kama aseme sana, yaani mimi nikajipendekeze kwake kwamba anaelewa. Kuna mimi mwenyewe sio kuionaga, kuna filamu moja sio kuionaga, filamu ya kweli ni filamu ya ambayo inazungumza habari ya ilikuwa ni maisha ya uhalisia. Kuna mtu fulani alikuwa kwenye changamoto yeye na familia yake. Ilikuwa kwenye familia yake kuna changamoto. Sasa kuna siku moja mpendwa akaja akamtembelea nyumbani. Akamtembelea nyumbani akaona kabisa kuna changamoto, nyumba ilivyo, mazingira yalivyo, kuna vitu. Akaenda akazungumza na wachache pale kanisani, ilikuwa Christmas, wakaandaa zawadi nyingi, furniture na nini na nini, wakamletea. Walipomletea alipokea, lakini hasa baba akaona yani wanakuja kunisaidia mimi kweli. Yani akaanza kuona. Baadaye tena ikaendaenda wakapata kuna changamoto fulani wakaipata ya kiafya, mtu akapelekwa hospitali, ile bili ikaja kubwa. Wale wale kanisani wakaclear. Walipo clear jamaa akakasirika kwamba yani nyinyi mnakuja kunisaidia, mnanisaidia kwa ridhaa gani? Kwa hiyo kuna watu wengine wanaogopa kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu wanasema sije kumsaidia akaniona pengine ni kimbele mbele. Kimbele mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana jamani, ni muhimu sana kama tunahitaji msaada, tuseme msaada tunahitaji. Kwanza kwa Mungu. Kwanza kwa Mungu. Alafu Mungu wakati mwingine atakuongoza kwamba iko unachokihitaji, hebu muone fulani. Muone fulani. Inakuwa ni mtu sahihi. Kwa sababu ukienda kuomba kwa mtu ambaye sio sahihi, wakati mwingine utaishia tu kumsimulia mambo yako, atakwambia tu pole, utaondoka, utamlaumu kwamba yaani nimeondoka kwa kaniambia pole wala hata hajasaidia. Kumbe yeye mwenyewe ana mambo yake anapambana nayo. Kwa sababu niseme ukweli, kuna watu wakati mwingine tunaweza kuona kwamba huyu hana shida, lakini kuna vitu vingine ambavyo anapambana navyo yeye kama yeye, kwa maana kwamba unachomwambia anaweza asiweze, kwa sababu kuna vitu pia na yeye anavihitaji. Lakini ukimwambia Mungu kwanza, Roho Mtakatifu anafahamu ni nani ambaye nini atakuongoza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapo inakuja sasa kutobahatisha bahatisha. Kwa hiyo msaada wa Mungu jamani, msaada wa Mungu upo karibu, karibu yetu, uko ndani yetu. Kwa sababu aliposema nitawaletea msaidizi, bali nitawaletea msaada wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema kwenye neno lake kwenye kitabu cha Wafilipi 4:6 namalizia, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zenu zijulikane, sio matatizo yenu, mnachokihitaji kijulikane na Mungu. Kwa hiyo tusione aibu kuomba, ila cha kwanza tuhakikishe kwamba tunapohitaji msaada tunaenda mbele za Mungu kumwambia kwanza, alafu Mungu atatuongoza, kwa sababu ndio advantage ya kwamba sisi tuna Roho wa Mungu ndani yetu, kwamba hatuendi kwa kupapasa papasa, hatuendi kwa kupapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoelewa msaada wa Mungu, msaada wa Mungu, Mungu anatusaidia kwamba tunapomuomba, lakini pia anatusaidia pia kupitia watu. Kwa hiyo tunaposikia somo hili litusaidie kwanza kujenga pia mahusiano na watu wanaotuzunguka. Kujenga mahusiano na watu wanaotuzunguka. Hiyo ni ndugu zetu. Usalimie ndugu zako wakati mwingine. Wakati mwingine ndugu zako unawachukulia poa. Na wakati ukipata changamoto ile ambayo inahitaji ndugu, wao watapigwa simu. Wakati mwingine kuna changamoto inahitaji wazazi wako, unawavimbia wazazi wako kwa sababu pengine umekuwa na wewe unajiona nini, unawavimbia, unawakoromea kwamba na wewe kwa sababu ni baba na wewe unawakoromea wazazi. Lakini kuna vitu vinahitaji wazazi wako. Kanisani pia kuna wakati mwingine kuna vitu ambavyo watu wataweza kuungana na wewe kwa njia pia ya maombi. Huyu jamaa kwa changamoto anapitia, hebu tuombe pia kwa ajili yake. Ni msaada pia. Kwa hiyo jamani, tusijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno kwa kuomba na kushukuru. Haja zetu zijulikane na Mungu. Tukielewa kwamba Mungu ni msaada wetu wa karibu, maana kwamba katika kila uhitaji tunaopitia, wa kwanza kabisa ni Mungu. Alafu tukitambua kwamba Mungu atatuongoza kwa watu sahihi. Yaani ni vile ambavyo tutaanza pia hata mahusiano na watu, tutakuwa na mahusiano ambayo ni nini? Mahusiano ambayo ni mahusiano ambayo ni ya amani. Tunasema kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini na ujumbe huu umekuja katika wakati huu, tukielewa kwamba Mungu ni msaada wetu. Mungu ni msaada wetu katika hali zote tunazopitia. Tumwangalie Mungu. Tumwangalie Mungu. Lakini Mungu akikuongoza pia kwa mtu kusema naye, nena sema, usione aibu, sema kila ambacho unakihitaji. Mwambie. Usimpe mtu wakati mwingine kuanza kubunibuni kwamba huyu atakuwa na hivi kweli. Ukisikia ndani ya amani ya kwamba sema amani ya Kristo na ya Mungu ndani yenu. Ukisikia una amani ya wakati mwingine kusema na mtu kwa kile ambacho unakihitaji. Wakati mwingine sio lazima useme kwa namna ya kuhitaji. Wakati mwingine unaweza ukatoa taarifa kwamba yaani kwa kweli hapa kuna namna fulani ningepata hivi, ningepata kitu fulani hivi, ningevuka mahali. Unaweza ukatoa tu kwa information tu kama hivyo. Nasema hiyo namna ya kiutu uzima ya kuzungumza. Wakati mwingine ukienda naomba, mama kuja kuomba. Lakini kuna wakati mwingine namna pia kwamba kile ambacho Mungu amekusemesha kwamba hebu kashe na huyu. Kumbe utasema bana kwa kweli kuna hiki bana, ningefanikisha hiki ingekuwa ni mshangaa mtu iko mbona hivi na hivi na hivi. Kumbe ni namna ambayo Mungu ameku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomwamini kwamba Mungu ni msaada wetu, Mungu atatuongoza pia hata katika njia. Anafanya njia pasipo njia, lakini pia atatuongoza. Kwa sababu Mungu ni roho. Mungu anatumia watu na Mungu ana watu na anatumia mtu yeyote ampendaye. Wakati mwingine atatumia mamlaka, wakati mwingine atatumia watu wenye taaluma fulani, inawezekana ni madaktari. Wakati mwingine atatumia watu ambao ni viongozi wa kutetea katika kile ambacho unakipitia. Unajua hata Mungu alipokuwa wa ajabu, aliwatoa wana wa Israeli kutoka Babeli kwa kupitia, alimtumia nani? Koreshi. Koreshi alikuwa ni mtu ambaye hamwamini Mungu. Alikuwa ni mfalme amwamini Mungu. Alikuwa ni nchi wa nchi ya Uajemi. Alimtumia yule kama mtumishi wake kufanya nini? Kuwatoa wana wa Israeli. Kwa Mungu anamtumia yeyote ampendaye. Ili mradi nini? Ili mradi kile ambacho umemuomba msaada, anajua kabisa kupitia huyo atakufanikisha. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba Mungu anatumia wapendwa tu, kwamba wewe msaada wako unauangalia tu kanisani. Unauangalia kwa wapendwa. Wakati mwingine atatumia watu ambao sio waamini kabisa. Alafu watakunini? Watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna tu ambayo atakupa kibali machoni pao. Atakupa kibali machoni pao. Kwamba wakikuona wataamua kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambayo Mungu ameweka kibali kwako. Yaani wenyewe hata ukiuliza kwa sababu gani wanaweza wakamshinda. Kwamba hivi kwa nini umsaidia huyu? Mbona yaani hawawezi kuconnect, lakini basi kuna namna ambaye ame connect na wewe. Kwa hiyo ni namna ambavyo tuelewe uwezo wa Mungu. Mungu amtumia yeyote amtakaye ili kufanikisha nini? Jambo lake. Basi Mungu awabariki sana kwa ajili ya ujumbe huu, na naamini kabisa hiki ambacho mmekisikia kitawasaidia katika safari yetu kwamba tusiwe na hofu,